Kwa majina anaitwa Mwalimu Hussein Shaban Rais, ni mkuu wa shule. Leo tumepatwa na janga la moto. Moto umewaka katika mabweni ambako watoto wetu wanaishi. Kuna mabweni matatu na yote yameteketea na moto kabisa. Hasara iliyopatikana ni kubwa kwa sababu vitanda vyote vimeungua, magodoro yote yameungua, wanafunzi walikuwa bwaloni wanakunywa chai. Kwa hiyo hakuna chochote walichoweza kukitoa, hawakuweza kutoa chochote. Kwa hiyo hasara ni kubwa. Makadirio ya hasara bado hatujayajua kwa sababu ni swala la kupitia, lakini hata chanzo cha moto hatukijui kimesababishwa na nini, kwa sababu watoto walishatoka kwenda kupata chai asubuhi, na watoto ambao wameathirika ni kiasi cha watoto 85. Tuna watoto wa shule ya msingi 39 na watoto wa shule ya sekondari 46. Jumla yao wako watoto 85. Hatua ambazo tumezifanya katika hao walioathirika, wako waliopata mshtuko. Watoto 14 wamepata mshtuko. Tumewapa huduma ya kwanza, kwa maana tumewapeleka, tuna kituo chetu cha huduma cha afya hapa hapa ndani ya shule. Kwa hiyo wanapata huduma kule. Kitu kingine ambacho tumechukua hatua, kwa sababu hawana pa kulala, lakini kwa kutumia rasilimali zetu za mabweni mengine, tuna mabweni ya huku nje, hao watoto kwa sasa tutawaweka huko, watalala, hawatatoka nje ya hapa, watapata huduma hiyo hapa hapa ndani ya shule. Tukio la kwanza lilitokea mwaka 2014, lakini jengo lililoungua sio hilo lililoungua leo. Jengo lililoungua leo ni tofauti na liko mbali kabisa na lile lililoungua wakati ule. Vitanda vyote vimeungua, magodoro yameungua, nguo za watoto, vifaa vyao vya madarasani vyote vimeteketea. Vitanda vilikuwa ni zaidi ya 85. Watoto waliopata shida ni 85 ambao ndio wanakaa huko, lakini vitanda ni zaidi ya 85. Bado taarifa za awali hatujapata kwa sababu sasa hivi mkuu wa mkoa ameagiza vyombo vya usalama vifanye uchunguzi. Kwa hiyo kupitia taarifa ya vyombo vya uchunguzi itakuwa hiyo ndio taarifa nzuri zaidi.
Kwa majina naitwa Najma Hassan, nipo kidato cha pili. Wakati moto ulivyotokea ile ajali ya moto, mimi nilikopo pale vile kwa ustazi, kwa tunapima corona, ndo watu wanafunzi wakaanza kukimbia, wanasema nyoka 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 nyoka. Hatukujua, tukafika mpaka kule, kufika kule tukaona moto, watu wakawa wanalia, watoto wakaenda kumwambia madam kwamba moto unawaka. Baada ya madam kwenda kuangalia, wakakuta kweli moto unawaka, wakaanza kuchukua fasiri ya kumwagia mchanga, ikaona vipi bado haitoshi, moto ukawa unaendelea kusambaza, wakaamua kupiga nini, kupiga zima moto kwamba waje ili waje kuzima moto. Sisi kama sisi wengine tunaomba mtusaidie, madaftari yetu yameungua yote. Mimi nipo kidato cha pili, kesho kutwa nakaribia kuingia kwenye NECTA, sijasoma na leo tuko tuna mtihani, tunatakiwa tuingie na Inter-Islamic. Kwa hiyo sisi kama sisi tunaomba mtusaidie vitu, yani hapo hivi hivi hapo unaponiona, yani ndo niko hivi hivi, sina kitu chochote na wala hata madaftari sina. Kwa hiyo tunaomba mtusaidie.
Tumepata mshtuko mkubwa leo hii asubuhi baada ya kupokea taarifa za kuungua kwa mabweni ya watoto katika shule hii. Moto huo ulianza majira ya saa 1 kasoro hivi za asubuhi. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwamba wakati huo watoto wetu walikuwa wamekwenda kupata chai. Kwa hiyo watoto hawakuwemo katika eneo ambako tukio hilo limetokea. Jambo hili ndilo lililosababisha usalama mkubwa wa watoto wetu. Watoto wetu wote wako salama. Lakini tunasikitishwa sana na uharibifu wa mali. Uharibifu ambao katika shule hii tukio hili ni la pili sasa, tukio la moto ambao ilitosha kujifunza kwa tukio la kwanza. Hivyo tayari serikali imekwisha agiza wataalamu wa moto kutoka idara ya zimamoto, lakini pia polisi wa upelelezi kufanya uchunguzi wa nini chanzo cha moto huu. Na kwa kweli hatutakuwa na msalie mtume ikiwa tutabaini kuna mkono wa mtu aliyesababisha moto huu. Lakini hata pale ambapo tutabaini kwamba kulikuwa na uzembe, aliyehusika na uzembe huo lazima apate fungu lake. Na sio uzembe tu, kama pale tutakapoona ni tukio la bahati mbaya, Basi sote kwa pamoja, serikali, uongozi wa shule, walimu, wanafunzi na wazazi, tutafanya jitihada ya pamoja kuhakikisha kwamba tunaboresha miundombinu hii ili watoto wetu waendelee kupata maarifa katika shule hii. Zaidi ya hapo, tumekwisha unda kamati ambayo inafanya sasa tathmini ya hasara iliyotokea ili tushirikiane nao katika kurejesha miundombinu hiyo. Kwa ujumla, tunapenda tukio hili lituongoze kujua namna njema ya kudhibiti matukio na majanga haya ya moto yasijirudie katika taasisi za shule. Maana imeendelea kuwa kama tabia katika shule zinazolaza wanafunzi kutokea majanga ya aina hii. Lazima tuweke utaratibu utakaotuepusha na majanga haya na kujihakikishia usalama wa watoto wetu. Tunapenda watoto wawe katika utulivu wakati wakipata maarifa katika kituo hiki. Nawashukuruni sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.